Ambayo yenye kampuni ambayo itakuwa na ofisi yao ikiwa pale Kenya.
Mimi ishu yangu, mbolea hii inapatikana wapi?
Ndio. Inazalishwa Tanzania.
Wapi imeandikwa?
Hapo haijaandikwa.
Kwa nini? Kwa nini? Maanake sasa mbolea hii ni ya Kenya. Kwani raw material iko wapi?
Tanzania.
Minjingu, Babati, Tanzania. Wedha unakwenda kuiuza Uingereza, isomeke Tanzania, iko Uingereza. Tunatangazaje? Nimekusikia pale unasema kwa manufaa ya nchi yetu lazima tuilinde. Unailindaje kwa utaratibu huu? County of Government of Uganda, Bugoma. Tanzania kuna serikali ya Bungoma. Basi ungesema angalau County Government of Babati
Baba.
au ndo Minjingu, ama ndo huku Minjingu ni county, ili hata mbunge aseme kwangu anapotembea huko atembee kifua mbele, Bwana Jitson ajue kwamba bidhaa hii inazalishwa huko. Hiki kinembo hiki kidogo sana, hakuna anayejua, watu wanajua imetoka wapi, kumbe imetoka Kenya. Si unaona hapa? Mines Fertilizer Limited, PO Box 200 Nairobi. Kenbro Industrial Park. Ungesema tu Industrial Park iko Minjingu.
Mjingu, natupaki kwa Mombasa.
Sasa iko Mombasa Road. Na mimi saizi hapa niko Minjingu Babati Road.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, hili tutalirekebisha mara moja.
Haiwezekani. Ili imenifadhaisha kidogo. Mimi nadhani hili sio kurekebishwa tu, hili lazima uombe radhi serikalini. Lazima uiombe radhi serikali. Na lazima umwandikie Mheshimiwa Rais mwenyewe ambaye ndo anaongoza serikali yake. Na ndio yeye aliyesema tujenge viwanda ndani ya nchi, tuzalishe raw material tunazo. Cheap labor tunayo, power tunayo. Kwani umeme unatoka Nairobi? Watumishi wanatoka Nairobi? Kiwanda kiko Nairobi? Raw material wanatoka Nairobi? Haiwezekani. Hii haiwezekani.